Na mgogoro kumradhi wa kisiasa uliokuwa ukiendelea kwa muda na kutishia kusambaratisha muungano wa wanachama wa ODM miongoni mwa vigogo wawili katika kaunti ya Siaya umepata suluhu. Waziri wa Ardhi James Orengo na mwenzake naibu waziri wa fedha Oburu Odinga wamekuwa wakipigania kuwania kiti cha useneta kaunti ya Siaya, lakini hii leo wamekubaliana kuondoa mzozo huo, huku Orengo akiendelea na kinyang'anyiro cha useneta ilhali Oburu aking'ang'ania kiti cha ugavana. Mohamed Mahamud na taarifa hiyo.
Ni mkutano wa kutangaza makubaliano yaliyofikiwa na vigogo wawili wakuu katika chama cha ODM kaunti ya Siaya na kuzua hofu kuwa pindi fahali hao wawili watakapoendelea kuzozana huenda wakapoteza wafuasi wanaounga mkono. Kwa msingi huu, viongozi wa chama hicho kutoka mkoa wa Nyanza wakaamua kutoa suluhu kwa mzozo huo, wakiwataka Orengo kugombea kiti cha useneta naye Oburu Odinga kugombea kiti cha ugavana.
Tumesema ya kwamba tukiwa pamoja na tunafanya pamoja bila kuvurutana, chama inaweza kuwa na nguvu zaidi.
This is a consensus which has been agreed, and I also feel that it is the best solution to this problem in which we were.
Siasa zimedhihirisha kuwa wagombezi wa viti vya useneta na ugavana watakuwa na majukumu mbalimbali, lakini wawili hawa kung'ang'ania kugombea kiti cha useneta imedhihirisha ushawishi ambao cheo hicho kimeubeba. Oburu Odinga ambaye ni kaka yake Waziri Mkuu Raila Odinga alimtaka waziri wa ardhi na mbunge wa Ugenya James Orengo kujitoa kwa kinyang'anyiro cha useneta kaunti ya Siaya, matakwa ambayo yalitupiliwa mbali na Orengo akiapa kupigania kiti hicho hadi mwisho.
This is a competition within our own party, and we should not use underhand methods to threaten people. May I know that Jim might leave it for me because I was the first one to.
Hayo yote yakijitokeza katika mazishi aliyekuwa mbunge wa Rarieda Odenyi Ngure iliyohudhuriwa na Waziri Mkuu Raila Odinga na wabunge wengine wa ODM. Lakini makubaliano ya leo huenda yakawa suluhu kwa mzozo huu wa viongozi hawa wawili, ikiashiriwa kuwa huenda Waziri Mkuu Raila Odinga ndiye aliyemshawishi kaka yake kugombea kiti cha ugavana na kumwachia Orengo kugombea kiti cha useneta ili kuondoa mzozo katika chama kilicho na wafuasi wengi zaidi mkoani Nyanza. Mohamed Mahmud, KTN Leo.